Mimi natamani kwanza sana nijue tunaposema matunzo yanaanzia wapi, yanaishia wapi?
Kwanza kumtunza mke maana yake nini? Mimi nafikiri nyinyi kutunza mke mnaelewa.
Kwanza kumpa furaha.
Maana siku hizi unaweza kaletewa mengine ambayo hata hayahusiani na matunzo. Utasaidia ndugu, utasaidia marafiki.
Kuna mtu ananyong'onyea hujampa ada ya mdogo wake nyumbani.
Umeona maneno haya?
Huyu mwanaume anitunzi huyu. Huyu hana matunzo huyu. Babu ameumwa kule kijijini hajachangia kitu. Huyu hana matunzo yani.
Mama yake anaumwa.
Sasa jamani tunaoa ukoo tena.
Lazima tuweke demarcation.
So unaona kwa mfano Dina unavyojua kupika.
Kwa hiyo inawezekana hata wanawake wenyewe wajui kutunzwa kunaishia wapi na majukumu ni wapi.
Naam.
Unaona Dina mfano wewe, unaona vile unavyojua kupika kitu kija kwako umepika.
Naam.
Kuna mwanamke anachemsha samaki mpaka anakuwa hai. Kajaza maji mpaka samaki anaanza kuogelea tena. Akikupikia chapati ngumu kuliko maisha. Sasa ndio nini? Unatoa hela hapo, unatoa hela sehemu una satisfy your soul, eh? Moyo wangu umeridhika na mwaga, eh.
Ndio hiyo soul.
Kuna roho na soul.
Jamani, tuko hapa. Huu mjadala unajua nimeweka pale Instagram, nimekuta message ziko hivi zinataka kunimwagikia.
Tick tock, ticking.
Jioni ya leo.